Kwa muda huu chache ambao ninao, naomba yani vijana wawili ambao wanasema mimi waga natembea kibabe, nimejifunza kutembea kibabe, wawili tu nihubiri pamoja nao. Wewe ambao unasema kwamba mimi kwa kweli naenda kutembea kibabe. Jamani, hakuna vijana wawili? Wewe, Mungu akubariki, simama hapa. Mwingine nataka wawili. Vijana wa kiume. Aha, karibu, Mungu akubariki sana. Naomba kuna kitu nataka kwanza tumalizie kujifunza tutakikumbuka. Biblia yako weka hapa, alafu naomba mchukue kiti kimoja. Jamani, hapa juu mnapaona. Naenda kumalizia na kitu kimoja ambacho salamu yangu ikamate, nguvu ya kumiliki. Nguvu ya kumiliki. Huwezi kumiliki jambo kama huna nguvu. Ukiona eneo hili limenunuliwa, mwenye ili kwamba mpamiliki, mlikuwa na nguvu ya kumtoa mtu, kwamba aliyekuwa mmiliki wa kiwanja mkaweza kukidhi vigezo, anataka shingapi? Milioni 50 ninazo. Aliyeleta 500,000 akafeli, si ndio? Ehe, ukiona kwamba Mungu amekupa karama ili kwamba uweze kuitumia na kuimiliki, una nguvu ya kudumu nayo. Sasa naomba wewe ukae. Jamani, naomba mfano mdogo tu. Huyu tayari hii nafasi yake. Sasa Mungu anamwambia mtu, nenda, ile ndio nafasi yako nimekupa. Ili kwamba huyu aweze kukikalia hiki kiti, ni lazima awe na nguvu ya kumtoa huyu hapa. Na huyu akubali kwamba nitoke hapa. Atasema hapana. Unajua shetani kumtoa kwenye sema alikozoea kazi. Sasa nikupe kazi, naomba usinyanyuke na kiti, lakini wewe usikubali kutoka, mtoe huyu hapa. Jitahidi mtoe, simama hapa. Mvute mpaka umtoe ili kwamba ukalie wewe, na wewe usikubali. Toa. Mwangalia msianguke. Amina, Mungu awabariki sana. Nenda mkakae. Aha, naona somo langu litaeleweka. Mnaona namna ambavyo katika ulimwengu wa roho ni vita. Usifikiri kwamba Mungu anasema nitakubariki, watoto wako nitawainua, kwamba atawainua. Kuna mtu kawashikilia. Ni lazima uwe na nguvu ya kumpokonya. Watu wengi Mungu ametuahidi ahadi nyingi sana kwamba utafanya hivi, utafika hivi, unashangaa mbona ufiki? Jamani, si kwamba hatupendi kununua magari, lakini uwezo wa kununua magari tunashindwa. Lakini Mungu alituahidi. Unakuta mtu mwingine hata basketi hana. Kwa sababu gani? Hana hiyo 150,000 ya kununua nini? Basketi. Lakini mtu mwingine ana uwezo wa kununua gari, uwezo wa kupanda ndege. Sasa wewe kila siku mabasi, wenzio wanafanyaje? Lakini kwa sababu ya nguvu walionayo. Naomba msomaji wetu, si yupo, tuwekee na Mwanzo, tuseme kwanza Mwanzo 1:28, alafu taenda Yoshua 18:3. Mwanzo 1 mstari wa 28.
Mwanzo 1:28. Mwanzo 1:28, Biblia inasema
Ndio. Ndio.
hivi: Mungu akambarikia
Mungu akawabarikia.
nitarudia tena.
Ndio.
Mungu akawabarikia.
Ndio.
Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai
Akawaambia, zaeni mkaongeze, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi.
kiendacho juu ya nchi.
Naomba ukomee hapa kwanza.
Amen.
Unaona namna mamlaka Mungu aliyotupa kwamba ninyi ni watawala, mkatawale ndege wa angani, mkatiishe. Lakini hapa simba kitokea, mwenye kutiisha yuko wapi? Mnaona namna Danieli kwa nguvu hii tiisha nini? Simba. Ndio mamlaka Mungu aliyotupa, nguvu ya kutiisha. Amen. Nguvu ya kumiliki iwe na, ni lazima uwe na nguvu ndipo naweza kumiliki kile ambacho Mungu amekupa. La sivyo utaonewa.
La sivyo utadumu katika hali ngumu na mbaya. Na si kwamba wewe huna ahadi na Mungu. Mungu amekupa ahadi za kutosha, lakini umedumaa kiroho. Husomi neno la Mungu, huombi, hutaki, huhudhurii ibada. Unasema kwamba utatawala. Utamtawala nani? Utatawala nini? Mungu atusaidie. Mwisho wa siku mapepo. Juzi nikasema unakuta wakati mwingine paka wanapita wanapiga kelele, kumbe wameunguzwa na nguvu na ule nguvu ya Mungu iliyoko juu. Wewe unaanza kwa jina la Yesu, kwa jina ya umesha, hofu imekujaa. Hofu imekujaa. Watakatifu, Mungu anatamani tuwe na uwezo wa kumiliki, uwe na nguvu ya kumiliki ahadi za Bwana. Naomba usome Yoshua 18:3.
18:3. Yoshua akawauliza wana wa Israeli akasema, je, hata lini mtakuwa walegevu
Ndio. Akasema, je, hata lini mtakuwa waregevu katika kuingia kwenu na kumiliki hiyo nchi ambayo yeye Bwana Mungu wa baba zenu amewapa?
katika kuingia kwenu na kumiliki hiyo nchi ambayo yeye Bwana Mungu wa baba zenu amewapa?
Haleluya.
Amen.
Wote tusome. Yoshua akawauliza watu, akawauliza wana wa Israeli,
Akauliza wana wa Israeli akasema, je, hata lini mtakuwa walegevu katika kuingia kwenu na kuimiliki hiyo nchi ambayo yeye Bwana Mungu baba zenu amewapa?
akasema, je, hata lini mtakuwa walegevu katika kuingia kwenu na kuimiliki hiyo nchi ambayo yeye Bwana Mungu wa baba zenu amewapa? Watu wengi tumekuwa walegevu, tunajihurumia sana. Kufunga tunajihurumia, kuamka usiku kuomba tunajihurumia, kusoma neno tunajihurumia. Yaani kitu ambacho hatujihurumii, kuangalia video, movies, series hizi. Yaani hata ulale saa 8, kuna vijana wanakesha, wanaangalia. Kitu kingine ambacho hatujihurumii, kwenda kwenye Simba na Yanga. Hatujihurumii kwenye Simba na Yanga. Yaani yuko tayari mchezo, hata kama wakitangaza ni saa utaanza usiku saa 4, halali, ataacha familia yake, ataacha mke wake, ataacha mume wake, huyo yuko kwenye vibanda vya kuangalia nani mpira. Hajihurumii. Lakini katika kujaza nguvu ya utawala, ili kwamba kila ambacho Mungu amekiahidi kwako akipate. Yoshua akamwambia watu, hata lini mtakuwa waregevu? Mungu amekwisha wapa nchi. Mungu kweli anaweza kukuambia kwamba hapo utapamiliki. Ni lazima uwe na nguvu ya kumuondoa yule mtu. Unaweza kupenda kwamba ninatamani nije ninunue gari hii, wakikwambia gharama wanakwambia milioni 10. Wewe una 500,000, huwezi kuipata. Ni kweli umeipenda lakini huna nguvu, lakini inauzwa. Amen. Unapenda sana huduma yako ikue, viwango vya imani kuwe, unakutana na kwazo kidogo linakuangusha. Huna nguvu ya kulishinda, huna nguvu ya kutembea nalo, huna nguvu ya mwisho wa siku unabaki wewe ni wa kawaida sana, ni wa kudumaa. Jana nikasema kuna watu ambao wana ugonjwa wa kifafa, kifafa cha kiroho. Akisimama akiwa vizuri, jamani, si akikutana kajaribu, anavunjika moyo, anarudi nyuma. Kwenye kwaya haendi, huduma hafanyi tena, kanisani anasusa, uongoza anasusa. Ukiona hivyo, huyu ana ugonjwa wa kifafa, usihangaike naye. Jamani, mgonjwa wa kifafa kwani tukimjua, si waga tunasubiria mwisho wa mwezi aanguke? Akishaanguka povu ikimtoka, tunajua baadaye atasimama. Kuna watu wanatembea katika namna hiyo. Mimi kanisani kwangu kulikuwa na kijana mama mmoja mpaka hivi yupo. Na ni yani mtendakazi mzuri, ni mzuri, anapiga kazi hatari, lakini ana ugonjwa wa kifafa. Na kwa sababu hiyo mimi huwaga namwangalia tu. Ikifika tu naweza kushangaa, yani ukienda kidogo tu anaweza kubwagia vitu hapa hivi, nimeacha huduma, nimeacha. Sasa mimi namwangalia tu, najua siku mbili tu kifafa kitamtoka tu. Kuna mwangalia, anaanza moja kumtafuta Mungu tena. Jamani, ni gharama kupoteza nguvu ya Mungu. Kuitafuta tena ni kazi. Kama Mungu ameweka nguvu ya Mungu ndani yako, Hiyo ndio nguvu inaweza kusaidia kushinda, ndio nguvu inayokusaidia kumiliki, ndio nguvu inayokusaidia kuvuka. Hebu shikilia nguvu ya kumiliki. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ni mwema. Naomba niishie hapa. Naomba niishie hapa. Hebu makofi kwa Yesu. Makofi tena kwa Yesu. Naomba tusimame nimshukuru Mungu.